Namna hivyo Fatuma Hassani ananipa kijiti kudundadunda viwanjani. Karibu mwanamichezo kufahamu yale ambayo yamejiri kunako viunga mbalimbali. Kama kawaida, mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa. Karibu. Waogeleaji wawili wa Tanzania Collins Saliboko na Michael Joseph wanatarajiwa kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia yanayotarajiwa kufanyika nchini Singapore kwa siku 8, huku uongozi ukieleza kuwa na imani ya waogeleaji hao kwenda kushusha muda wao. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, mkurugenzi wa ufundi wa chama cha kuogelea Tanzania Amina Mfaume ameeleza namna ambavyo maandalizi kwa upande wa wachezaji hao inavyoendelea huko nchini Afrika Kusini ambako wamekaa kambi maalum.
Wachezaji wetu wanaoenda Singapore ni wawili, wote ni wavulana na wote wako vizuri, wako South Africa wote wawili katika maandalizi na wanaondoka tarehe 14, tarehe 24 wiki ijayo kuelekea Singapore. Maandalizi yanaendelea, bado tunajikusanya na vile vile ni kwamba tunaamini kwamba ni watoto wetu wataenda watashusha time ambayo hatutarajii kwenda kusema kwamba tutakuja na medali kama wanategemea hivyo, hapana. Yes. Wataondoka pamoja na coach John Belela ambaye pia ni Vice President wa Tanzania Swimming Association.
Tanzania imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambapo mara ya mwisho Tanzania inang'ara katika mashindano ya Olympic iliyofanyika jijini Paris nchini Ufaransa ambapo Collins Saliboko aliweza kushika nafasi ya 7. Mimi ni Yakini Mwakatobe, Channel 10 Michezo.
Asante Yakini Mwakatobe kwa taarifa hiyo. Wadau na mashabiki wa soka jiji la Mbeya wamewataka wachezaji na benchi la ufundi wa timu ya taifa ya wanaume Taifa Stars kuhakikisha wanapambania ushindi katika mashindano ya CHAN ambayo yanatarajiwa kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu katika nchi za Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Taarifa ya kocha mtaalam Epimachus Apolinari inafafanua.
Wakizungumza na Channel 10 na Channel 10 Plus, mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamesema wachezaji wanatakiwa kujituma ili kufuzu katika mashindano hayo na kuhakikisha wanapeperusha bendera ya taifa la Tanzania, jambo ambalo litaifanya timu hiyo kuendelea kulinda heshima ya nchi.
Kwenda kuiwakilisha timu yetu ya taifa, na washauri wapambane, kwa sababu wanatakiwa kujua kama wanaipambania nchi na wanatakiwa kuwa na moyo wa kuipambania timu. Sababu sisi tunaamini kama Watanzania tuna haki ya kuipambania taifa letu ili kuipeperusha bendera ya nchi yetu Tanzania.
Pia yani kujituma, ile passion ya kila mchezaji mmoja mmoja, namna gani vipi ya kujituma. So ningeomba sasa ili kuziba hilo pengo,
Inatakiwa yawepo maandalizi ya kutosha kabla ya mchezo, pia na maingizo ya wachezaji inatakiwa waangalie ni wapi walipokosea kwenye mechi tatu zilizopita na maingizo gani wafanye ya kiufundi ya midfield, ambapo wanaweza wakapata matokeo, lakini namna ya kuretain au kuweza kuyalinda matokeo waliyopata inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inatakiwa waweze kuongeza kiungo mzuri wa ulinzi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari, Channel 10.
Kwingineko ni mchezo wa cricket ambapo uongozi wa chama hicho Tanzania umewataka wadau wa michezo nchini kuunga mkono uongozi huo katika kufanikisha maandalizi ya kushiriki mashindano ya Davis Cup kwa upande wa wanaume ambao wanatarajiwa kusafiri tarehe 21 mwezi huu. Huyu hapa msimulizi wetu.
Akizungumza wakati wa mahojiano maalum na Channel 10 Michezo, makamu mwenyekiti wa TTA Rajab Bol kwanza ameeleza mwenendo wa timu ya taifa ya wanawake ambayo inashiriki mashindano ya dunia ya ukanda wa Afrika, huku akitoa wito kwa wadau kuziunga mkono timu hizo.
Timu yetu ya wanawake ya kombe la dunia ambayo ni Billie Jean King ilikwenda, iko Rwanda inacheza mashindano hayo ya Billie Jean King ya kanda ya Afrika ya dunia, kanda ya Afrika zone 5, na timu yetu hiyo ilianza vizuri kwa kushinda, kwa hiyo mpaka leo wanaendelea hivyo hivyo kupambana. Kwa hiyo tuna timu nyingine ambayo sasa hivi tunaiandaa ni ya Davis Cup, ni kwa upande wa wanaume pia, ni hiyo ni mashindano ya dunia kanda ya 5 ambayo ndio hiyo ya zone 5 ndio iko mbioni sasa hivi, wanafanya mazoezi makali katika viwanja vya Gymkhana kujiandaa kuondoka labda tarehe 21, lakini kwa mpaka sasa hivi bado tunapambana Na tunaomba watu wajitokeze kusaidia timu yetu hiyo ambayo, na vile vile tuna mashindano, tuna hosi ambayo yatatokea tarehe 30 ya watoto wa miaka 12, inaweza kuwa nchi kuanzia 9 mpaka 12 ambayo itafanyika Gymkhana.
Katika hatua nyingine, Rajab Boli ameeleza vipaumbele vinavyohitajika katika kuanza safari ya kuelekea Gaborone nchini Botswana kwenda kushiriki mashindano ya Davis Cup.
Sasa hivi tunapambana kupata tiketi pamoja na malazi kule ambapo ndo accommodation, alafu vile vile na vijana wetu wapate riski wanaoenda kupambana. Kwa hiyo tunapambana na vitu hivyo, alafu kuna timu yetu ambayo pia ipo kule tumeipeleka na bado tunahitaji kuisupport vile vile, ambao bado iko Rwanda, inamaliza tarehe 20 na ngapi? Inamaliza tarehe hiyo hiyo 21, ambao na sisi ndio tunaondoka tena timu nyingine ya kiume inakwenda Botswana.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Asante Eden Bahati kwa taarifa hiyo. Kutoka jijini Mwanza, wakati sanaa ya ngoma za asili ikiendelea kukua kwa maeneo mbalimbali hapa nchini, serikali mkoani humo imewataka waganga wa tiba za asili na mbadala kutumia ngoma hizo kukemea vitendo vya imani potofu kupitia utunzi na tungo ambazo zinatoa elimu kwa wananchi. Henry Kavirondo ana undani zaidi.
Ni tamasha la waganga wa tiba za asili likirindima katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza, huku vikundi mbalimbali vikitumbuiza kama njia ya kutoa hamasa ya kubadili fikra zilizopitwa na wakati kwa baadhi ya jamii zinazoamini imani potofu. Mwenyeji wa tamasha hili, mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyi Ngaga, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, amewataka wasanii wa ngoma hizo ambao pia chimbuko lao ni utamaduni wa Kitanzania kutunga tungo zinazoelimisha na kuikosoa jamii inapokosea.
Hayo ni mambo ambayo tukijiingiza kwanza tunaleta taharuki katika jamii, lakini wakati huo huo tena tunaharibu sisi wenyewe. Tunataka tuheshimike, tunataka tuaminike, lakini tunaweka viulizo kwa jamii inayotuzunguka na hivyo kazi nzuri tunayoifanya inakuwa inapotea.
Msimamo huu wa serikali unamuinua mwenyekiti wa chama cha waganga na wakunga wa tiba asilia na tiba mbadala Tanzania CHAWATIATA mkoa wa Mwanza Shabani Kihanzo kutoa ufafanuzi juu ya swala hilo, huku mkazo ukielekezwa kwa vikundi hivyo na waganga wa tiba za asili.
Tukiwa ni wazalendo wa nchi hii, basi tumeona iko sababu kubwa pia ya kuandaa tamasha bila kujali gharama, lakini tuweze kulileta hapa Buchosa na tuweze kuendelea kutoa elimu.
Katika kuhakikisha sanaa ya ngoma za asili kutoka kwa wasanii zinatumika kutoa vyema elimu, waganga na wakunga wa tiba asili na tiba mbadala wametakiwa kujisajili ili watambulike kwa ajili ya kukomesha vitendo vya imani potofu. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante mwana michezo wetu Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo, na taarifa yake inanipeleka kunako medani za kimataifa. Moja kwa moja tufahamu yapi ambayo yamejiri viwanjani kimataifa. Karibu katika medani za kimataifa kuangaza masuala mbalimbali ambayo yamejiri kunako viunga tofauti tofauti barani Ulaya. Italia imefuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Europa ya wanawake kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1997 baada ya kuichapa Norway mabao 2-1 katika mchezo wa kusisimua uliochezwa hapo jana. Mchezaji Cristiana Girelli alikuwa shujaa wa Italia baada ya kufunga mabao yote mawili, la pili likiwa na ushindi katika dakika ya 90 na kuwafanya maelfu ya mashabiki waliovalia bluu kulipuka kwa shangwe. Mchezaji Girelli alisawazisha dakika ya 50 kipindi cha pili baada ya nahodha wa Norway Ada Hegerberg kufuta bao la awali la Italia. Italia sasa itakutana na mshindi kati ya mabingwa watetezi Uingereza na Sweden ambao watakutana Alhamis mjini Zurich katika nusu fainali inayosubiriwa kwa hamu. Kineko winga chipkizi wa FC Barcelona Lamine Yamal amekabidhiwa rasmi jezi nambari 10 ya klabu hiyo, namba maarufu iliyowahi kuvaliwa na gwiji wa klabu hiyo Lionel Messi. Yamal ambaye alitimiza miaka 18 siku ya Jumapili iliyopita Anachukua nafasi ya Ansu Fati aliyekuwa akivaa jezi hiyo tangu Messi alipoondoka mnamo mwaka 2021. Fati amejiunga na klabu ya AS Monaco kwa mkopo wa msimu mmoja, hatua iliyomwezesha Yamal kurithi nambari hiyo maarufu kwa msimu ujao. Hafla ya kukabidhiwa jezi hiyo ilifanyika wakati wa maadhimisho ya kusaini mkataba mpya wa Yamal na FC Barcelona, mkataba ambao uliokubaliwa mwezi uliopita na utakaodumu hadi mwaka 2031. Naam, ni hayo tu yaliyojiri kunako viwanja mbalimbali kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kama kawaida tunahitimisha na zile ambazo zinabamba mtandaoni. Mtandaoni, moja ya visa na mikasa mbalimbali, mojawapo inamhusu ndege aina ya kunguru. Tafiti bwana zinaendelea kusema miongoni mwa viumbe werevu, basi kunguru ndiye ndege mwerevu zaidi. Wanayo kumbukumbu ya ajabu, anakumbuka sura, ukimkosea au ukafanya jambo jema kwake atakumbuka hata kama muda mrefu umepita. Kunguru pia hupanga maisha yao ya baadaye na hata hutumika kutengeneza zana ili tu kupata chakula na mambo ya hapa na pale. Na sio tu kutumia vijiti tu, kunguru pia wanaweza kutengeneza ndoano kwa mikono yao midogo kuhifadhi chakula ili tu waweze kujikimu. Je, umeshawahi kushuhudia tukio lolote la ajabu la kunguru? Hebu tuandikie ujumbe wako katika ukurasa wetu wa YouTube. Tunapatikana kama Channel 10 Plus. Mpaka hapo sina la ziada kutoka hapa. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa. Nikurejeshe kwake Fatuma Hassan aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.